Naam, hongera kwa kuolewa.
Asante. Thank you.
Hebu tudokeze, maisha ya ndoa yako vipi?
Maisha ya ndoa ni kama kawaida, lakini unajua lazima sasa upike.
Aha.
Nguo lazima umake sure zimeoshwa, zimepangwa.
Naam. Aha.
Lazima unajua, lazima kuna utaratibu.
Naam.
Yes, hata kama nimechoka lazima bado nipike.
Enzi ulikuwa mwenyewe upiki, kweli mtu wa chips wewe.
Kitambo nilikuwa sipiki, mimi nilikuwa mtu wa chips ama napiga taksi namwambia nipelekee chakula.
Eh.
Lakini sasa lazima nipike.
Wapika vya kulika vimeiva ama ni la kubahatisha?
Zimeiva kabisa. Wewe unakwambia Mwanaisha nakuleta nyumbani nikupikie.
Nitamuuliza hadi. Ehe. Naam.
Alafu utakuja uambie wenyewe.
Na bila shaka Size 8 ni heshima sana kwa nawe hapa studioni. Wakenya wamekujua kwa muda mrefu kuimba nyimbo ambazo zilikuwa si za Injili. Jambo gani lilikufanya ghafla ukabadilisha kutoka nyimbo za secular music kwa nyimbo za Injili?
Kwanza acha niseme hivi, watu wajui hivi, lakini mimi nilikuwa nimeokoka all my life.
Naam. Aha.
Nilikuwa nampenda Yesu, nimezaliwa kwenye familia ya watu wa wokovu.
Mhm. Naam.
Sasa nilipofika hapo form 6 ndo nika backslide, yani nikaenda nikarudi dunia, ndo nikaanza kuimba secular music.
Aha. Naam.
Alafu pale nilifika hapo juu manze mashow na kila kitu na pesa, nikaona sina furaha.
Naam. Mhm. Aha.
Nikakumbuka when was I happy?
Naam.
Nikakumbuka ile siku nilikuwa na furaha, nilikuwa high school na nilikuwa na Yesu.
Mhm. Naam.
Hapo nikamrudia Yesu.
Aha.
Yes.
Kuna unajua waja haweshi kusema. Kuna watu wanasema ati uliokoka kwa sababu uliweza kupata mume, mume akupende, muraya ndio muoane. Hebu tuhadithie, kuna ukweli katika madai hayo?
Hapana. Mimi niliokoka kitambo.
Alikupenda kabla hujaokoka safari ya pili ama?
Hapana.
Naam.
Tulikuwa marafiki tu, lakini alikuwa mtu mmoja wapo aliyekuwa anajua niko na hiyo nia ya kubadilisha njia, and because he was my friend nilikuwa namwambia hizo vitu, namwambia unajua mimi nataka kuokoka, akanisaidia hivi mpaka nikaokoka.
Naam. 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 Aha.
At that time we were just friends.
Naam.
So hiyo ilikuwa around huko September, October last year.
Aha.
Yes.
Aha. Mbona harusi ukafanya siri haraka haraka hukutualika, tukaja tukala keki na sisi.
Sikufanya siri.
Tulishtukia tu Size 8 ashaolewa, ulivunja wengi moyo, walikuwa na matumaini angalau.
Sikufanya siri. Hapana, ni kwa sababu dadangu, ni kwa sababu kama mimi public figure sikuwa nataka hiyo maneno mingi, alafu tena na wa mtu public figure, unaona DJ Mo pia ni DJ anajulikana, hatukuwa tunataka hizo shamra shamra na hizo maneno zote, na unajua ndoa ni kitu ya muhimu, so tulikuwa tunataka tu kuifanya ile sisi wenyewe tuweze sherekea without criticism.
Naam. Naam. Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Criticism na Kiswahili nini?
Kukashifiwa.
Well, bila kukashifiwa.
Aha.
Kukashifiwa, yani tuweze enjoy bila kukashifiwa.
Aha. Kwa hivyo DJ Mo mwenyewe umempenda.
Yes.
Is he the one?
Sana. He is the one. He is the one.
Mm.
Mwanaisha, mwanaume huyu DJ Mo amesimama na mimi through thick and thin.
Naam. Naam.
Yani yeye ananijua, nyinyi mwajua Size 8 ule amekuja hapa amejitengeneza, ameweka mastage mateke tu papa.
Stage mateke. Aha.
Lakini yeye anajua ule Size 8 mwenye anasikia saa ingine ako discouraged, anasikia saa ingine maisha itaendeleaje.
Naam. Naam.
Amevuta machozi yangu kila mara, anani encourage, and mimi naambia Mungu amsaidie, ambariki sana, because he's one of the reasons after my family and God nimesimama kwenye hii muziki na maisha ya kisasa.
Mhm. Mhm. Naam. Naam. Muziki na maisha yako vile ya kisasa. Naam. Kuna vile vile swali lingine watu wanasema umeokoka lakini hukuokoka kikamilifu kwa sababu mavazi yako bado ni yale. Bado vimini na vitaiti viko pale pale, mateke yako pale pale.
Wacha nicheke. Wacha niseme hivi.
Naam.
Kwanza the Bible says, Biblia yasema uokovu ni roho, ni roho yako.
Mm. Naam.
Waweza kuwa umevalia kile kirinda kikubwa lakini roho yako chafu.
Naam. Aha.
Unajua?
Naam.
Lakini kuna mwingine amevalia tu kama mimi, Bon Tao, Bon Nairobi, manzi wa Nairobi, lakini roho yake safi.
Mhm. Naam.
Na kwani watu wananiona nimebadilika.
Naam.
Angalia nyimbo yangu ya moto na uangalie nyimbo yangu ile moto ile ingine, alafu uone kama hakuna tofauti.
Aha. Aha.
Yes.
Kuna mamako, mko very close na mamako.
Very close na mamangu.
Katika maisha yako umejifunza nini ama alikufunza nini ambao kila siku utakumbuka?
Mamangu alinifunza hivi, akaniambia na lugha ya Kimombo, you are never too famous ati to say you don't want an interview ama hutaki kufanyiwa interview.
Naam. Aha. Aha.
Unaona?
Aha.
Kila wakati lazima ukifanya, umeniita nikafurahi sana kwa sababu hapa nitapata fan moja mwenye sikuwa naye. Una understand?
Naam.
Na kila siku lazima ujiuze.
Mm. Naam.
Lazima ujiuze kama Size 8. Siwezi sema ati mimi ni mkubwa sana hata Mwanaisha ananitia nini madara.
Aha.
Hapana.
Mimi nang'ara, nishapata pesa zangu.
Nakuja hapa, hapana, nakuja hapa kwa sababu najua hapa kwanza I'm honored umenipa hiyo interview.
Mhm.
Watu wangapi wanaona KTN leo? Watu wengi. Kuna mtu hapo hajui Size 8 lakini atajua oh, ule ndo Size 8.
Aha. Naam.
Ah, sasa hivyo ndo mamangu.
Ah, high five. Haya, tupe chorus kidogo ya nyimbo yako mpya.
Hii ni wimbo wangu mpya Nashukuru sana kunipa hii opportunity.
Naam. Aha.
So for my fans, wacha niimbe. Na nyimbo hii inatoka from Luke 12:49.
Aha.
Jesus came to light a fire.
Naam.
Nawasha moto, nawasha moto wa Yesu, gizani kunachomeka. Moto wa Yesu ni moto kutoka juu, moto kutoka juu, moto kutoka juu kwa Yesu.
Ehe. Mtazamaji, kabla sijamalizia, ngoja nikuulize swali la mwisho.
Uliza.
Sasa tulete diapers lini, pengine mipango hivi karibuni, baby shower?
Kweli siwezi, sitaki. Okay, tume agree na bwanangu at least 2 years ndo tupate mtoto.
Naam. Miaka 2.
Miaka miwili.
Sawa.
Haya.
Size 8.
Asante.
Shukran sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, umemsikia mwenyewe Size 8 hapa akizungumzia muziki wake na ule uvumi kwamba hajaokoka vilivyo, na kuhusu mumewe anasema jamani, hebu aonyeshe bling, maana naona vile ilivyo ya nguvu. Nipeni kamera kidogo tu ione vizuri. Kijiwe chake hapa kingarangara Diamond nini?
Sisemi sitaki kukunyongwa kule nje. Wacha nisiseme chochote.
Ndio ashachukuliwa Size 8 basi. Mtazamaji, narudi kwa muda usio mrefu na taarifa za sport, usiende mbali.